Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kabla hatujaingia kwa ambalo limetuleta tuingie, ni muhimu tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu kama hini, mkusanyiko kama huu, wakati kama hunu, kila mmoja ana lake, alijua yeye, alielewa yeye, lakini hakuna wa kumlilia ila yeye Allah jalla jalalu. Kuna ambao ni wagonjwa, mmoja akiwa ni ndugu yangu, mumezoea kumuona siku zote hapa, hakosekani, Sharif Hassan ni mdogo wangu. Mwaka huu hakuweza kufunga, juzi kafanya operation India, lakini alhamdulillah yuendelea vizuri. Huyu ni katika nimjuae, na kuna wengi mwawajua nyinyi, na pengine kuna wengine hapa hapa nao ni wagonjwa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Mwenye kazi Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi zake. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Na hawa waliokuwa ni sababu ya sisi kukusanyika mahala kama hapa, ima kwa kupangilia, ima kwa kuandalia, ima kwa kuchangia, Mwenyezi Mungu ndio anajua kuwalipa. Ya Rabbi, twakuomba kama walivyoyasimamisha mambo yako, wasimamishie mambo yao. Kama walivyoyapamba mambo yako, wapambie mambo yao. Kama wanavyoyahimiza mambo yao, mambo yako ya Rabbi, na wewe ya Rabbi waafikie katika mambo yao kila walifanyalo. Na sisi tulihudhuria hapa, twakuomba ya Rabbi, kila upapendapo utuhudhurishe, na kila usipopapenda utujalie ni watu ambao kwamba si wenye kuhudhuria. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu itakuja kwa suala, aina nahnu min akhlaqi saimin. Hapa tumeambiwa, je, funga zetu ni kama funga za zamani? Bila shaka utasema naam, wale walikifunga kuanzia alfajiri mpaka magharibi ndio funga yao, na sisi twafunga kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Lakini tuligeuze suala, wakati tunapojua lengo la funga, ndugu zangu, hakuna ibada yoyote, sawa ite ibada ile ni ya faradhi, sawa ite ibada ile ni ya sunna, sawa ite ibada ile ni ya kukataza haramu, sawa ite ibada ile ni ya makruhi, ila lengo na madhumuni ya ibada hiyo ni kunitengeza mimi na wewe tabia. Ina maana ibada yoyote tunayoifanya ikiwa hakuna marekebisho ya tabia ndani ya ibada hiyo, habaa manthura. Sasa suala leo tuligeuze upande wa pili, Aina nahnu min akhlaqi saimina, tuko wapi sisi na tabia wenye kufunga? Je, sisi tunaofunga tunao tabia ya wale wafungaji? Litarudi suala, kwani wanaofunga wana tabia gani? Hawa wafungao wana tabia gani? Manake unapotuuliza shekhe, sisi tuko wapi, yani tumefikia sehemu gani kitabia, kama wale ambao kwamba walifikia kitabia kupitia saumu. Kuna watu wamefikia kitabia kupitia Qur'ani, kuna watu wamepitia kitabia kupitia swala, kuna watu wamefika kitabia kupitia zaka. Kuna waja wallahi wamekuwa waja wema kwa kutoa zaka. Kuna wengine huwa na kiburi kwa kutoa zaka. Kuna waja yani yeye anavotoa sura, anavyorudi akamsujudia Mwenyezi Mungu kushukuru, kwa nini Mungu amemjalia yeye ni mwenye kutoa, hakujalia yeye ni mwenye kupokea. Akabadilika kitabia, akawa mpole, mkarimu, mwenye tawadhui, hapendi kujulikana, hapendi kutangazwa, hapendi kuelezwa, kwa kupitia sifa ya utoaji zaka, ibada ya utoaji zaka. Sasa na swaumu ina tabia. Je, sisi tumezifikia zile tabia za wafungaji? Kwanza itabidi tuelewe, tuieleze saumu ina tabia gani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, man lam yada qawla zuri wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Tuelewe lengo, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kuniweka mimi na wewe na njaa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kuniweka mimi na wewe twatamani maji. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kunijalia mimi na wewe twasumbuka na hili na lile kwa ajili ya swaumu. La, ana malengo kwangu mimi na wewe. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man lam yadaa qaula zur, yule ambaye hatoacha kusema uongo, yule ambaye hatoacha kusema mabaya, yule ambaye hatoacha kutukanana, yule ambaye hatoacha kusengenya, yule ambaye hatoacha kuchonganisha, kugombanisha, peleka maneno kwa huyu, peleka maneno kwa huyu, yule ni hivi, yule ni vile, wala amalu bihi, na kuyafanyia kazi mabaya. Hatoacha uongo wa maneno, uongo wa kutazama, uongo wa kueleza, uongo wa kusikiliza na kufanyia kazi uongo. Falaisa lillahi haja, huna haja wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uache kula, afadhali endelea kula, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu hakuweka saumu ni adhabu, hakuweka saumu ni kukutesa, la, ameweka saumu ni kukutakasa, ameweka saumu ni kukusafisha. Hapa twapata kwamba saumu ni matendo, na ndio Mwenyezi Mungu kitambo akasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, malengo madhumuni, la'allakum, pate tiqaya, muwe na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe na zimamu, yani wewe uwe utaweza kuwa waweza kushika breki mahala inatakiwa kushika breki, sio wewe wajipandia matuta tu, utavunja gari ya watu, utawavunja na watu pia vichwa, wengine warefu bidi wagonge mpaka vichwa shingo zivundike. La, Mungu amekujalia una breki na una macho waona na vibao vimewekwa hapa, kuna tuta, sije ndo kagonga kasema kisha sikuliona, hukutazama. Lakini sisi tumekuwekea kila ishara. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru man tadhakkara wajaakumun nadhir, hakuja watu kuwaelezea mtoro, hamkuwekewa darasa siku 30. Wataka nini baada ya hapo wewe? Kipi kitakachokufaa? Kipi kitakufaa baada ya hapo?
Famadha ba'da alhaqu illa dhalal, hakuna tena baada ya haki ila ni upotevu. Ngoja zi kheri, kila siku wachukua mada mpya, kila siku wachukua mada mpya.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo la'allakum tattaqun, twatakiwa sisi tupate tabia, na mja hawezi kufika katika daraja ya takwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila kujipamba na tabia njema. Ibn al-Qayyim asema man zadaka fi khuluqihi faqad zadaka fi din, mtu akikushinda katika tabia amekushinda katika dini. Mashindano si katika mashindano wewe waswali rakaa 8 au 12, wewe una tabia gani? Innama bu'ithtu liutammima makarimal dini. Mtume hakusema mimi nimekuja kukamilisha dini, lakini tabia ilikuweko haijakamilika, mimi nimekuja kuikamilisha. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Na ndio ukaona hadithi muhimu katika hadithi zilizopokewa zaitwa hadithi yenyewe musalsal an al-Hasan an Abi al-Hasan an jaddi al-Hasan annahu qala anna ahsana al-Hasan al-khuluqul hasan sallallahu alayhi wa alihi. Amepokea Sayyidina al-Hasan, kumpokea babake Abi al-Hasan, kumpokea babu yake Jadd al-Hasan. Asemaje Mtume? Anna ahsana al-Hasan al-khuluqul hasan. Ahsana al-Hasan, kama kuna kitu kizuri cha vizuri ni kuwa na tabia nzuri.
Ala Muhammad.
Sasa huwezi wewe hii swaumu ukapata hiyo takwa iliyowekwa katika swaumu ila kwa kuwa na tabia nzuri. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama ahsanukum akhlaqa, watakaokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama si wenye kuinuka usiku tu, la, si wenye kuswali raka nyingi, la, ni wenye kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuathiri umma kama kuathiri kwa tabia. Tabia ndio iliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam akaathiri kwa wengine. Wa ila kulikuwa kuna Waarabu wanazungumza mazungumzo kama tulivyosoma tarehe, bali wengine walikuwa wako tayari kufanyiana tahadi, kubiriana, sijui mnahitaji nyinyi hapa challenge na Qur'ani. Wewe soma Qur'ani na mimi nikupe mistari uangalie ipi bora, Qur'ani au mistari yangu. Lakini Mtume hakuathiri kwa maneno, Mtume aliathiri kwa tabia. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huwezi kufika katika daraja ukaambiwa wewe ni taqiyullah ila uwe na tabia, kujipamba na tabia njema na kujiepusha na tabia mbaya. Kwa hiyo utakuta hakuna, ni lazima katika saumu kupatikane, kama ulivyoweza kukataza tumbo lako lisiingie chakula, kama ulivyoweza kuikataza tupu yako isifanye machafu, kadhalika kataza macho yako asiangalie yasofaa. Wa ila ikiwa wewe ni mustarsilun uyunaka, watazama kila maadaba ala al-ardhi, kila kinachotembea wewe akitazama, hey, jamaa mambo gani tena, kuonesha wenzako, jamaa mambo gani hawa wanawake, hata heshima Ramadhani hana. Wewe ulikuwa nayo? Kama ulikuwa nayo ungefunga macho. Saa ingine wewe walaumu makosa, wewe ulifanyalo mkubwa zaidi. Angalia, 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 hawa muogopa Mwenyezi Mungu, si hawezi hata kushtahiri Ramadhani, nguo gani ile alovaa? Hebu mtazame ile ndio nguo ye, yani ye yule amefanya madhambi ya kutembea tu, wewe umefanya madhambi ya kumtazama, madhambi ya kumhukumu, madhambi ya kumlani, madhambi ya kumsengenya. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, ya akhi, katika maasi kuna vitu viwili. Kila maasi yamealijiwa steji ya mwisho, steji tatu. Ila maasi ya kutazama steji ya kwanza, maasi ya baina ya mume na mke steji ya kwanza, maasi yabakiao yote huwezi kufanya maasi ila upitie steji tatu. Idrak, mwanzo ujue kwamba kuna tunda lile, kisha wujdan, ulitamani lile tunda, Kisha upange plani sasa, utalichukua au ulichukui, lakini mwanzo mpaka ujue pale kuna tunda, pale kuna hela, pale kuna hivi, pale kuna, kisha wujdan sasa, kutaka, wahisi, wazitamani. Hizi daraja mbili zote hamna madhambi. Mtu ameona pesa zile, wallahi kiziba zile sifi tena maskini, kaona, kahisi, katamani, ana madhambi? Sina madhambi. Lile gari nimpate yule ni mnyonge, nilitukue mimi, sina madhambi. Maneno tu nimeyazungumza, ni mpaka nitakapofanya kile kitendo ndio naandikiwa nini? Madhambi. Lakini angalia masala yalipofungamana baina mume na mke, mujarrad ukiona tu umeambiwaje? Qul lilmu'minina yaghullu. Unajua ukipeleka gari ukiwa umewasha full, ikitokea gari utawasha dim, huzimi taa zako kabisa, mtagongana. La ingekuwa yeye ameona umetokea na wewe umetokea, yeye akazima na wewe akazima, mtakuja ingiana. Punguza tu taa, mimi mpate kuona vizuri na wewe unione vizuri. Mwanamke hakuna hivyo, sio ukimwona mwanamke atifanya jicho moja. Umeambiwa ukimuona funga kabisa yote yote. Kuna wengine ndo nahuvua na miwani. Wewe utafunga kweli? Wewe Ramadhani huwezi kufunga macho, mara mtu wewe utafungwa na mashikio. Lazima Ramadhani tujifundishe kafu lisan. Kuna watu wa Ramadhani wanatukana. Wewe faida gani kuacha chakula ukiwa huwezi kuacha kusema mabaya? Lazima tujifundishe Ramadhani kutosikiliza, kafu sam'i anil lagwi walladhina hum anil lagwi mu'ridhun. Ndugu zangu, katika matatizo tulionayo, kila mtu akipita akisikia story yoyote inazungumza na yeye ataka kuchangia. Leo kuna watu wanachangia story, kuna watu wanachangia post. Jamaa kaposti na yeye lazima aonekane amecomment. Mtihani tuliopewa na Mwenyezi Mungu sasa ni masala ya kucomment. Wewe ushaona kumepostiwa, fulani kafumaniwa, fulani sijui kanini, fulani, na wewe sema bado kuna mengine sisi tukiwaposti nyinyi wenyewe mtala. La haula wala quwwata illa billah. Tutastiriana lini? Tutafikia wapi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man satara akhahu musliman fi dunya kana haqqan ala Allahi an yasturahu yawm alqiyama. Yoyote atakayemstiri mwenzake duniani, Mungu ametukua dhamana na yeye ni lazima atakustiri siku ambayo kila mmoja aomba stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ala nabii Muhammad.
Lakini leo tumekuwa hatuchoki, mada yoyote ikianzwa tunawe tayari na yareti. Ikianzwa mada mzuri akielezewa Mtume na wewe useme he, kumbe Mtume swalla sallam kazaliwa mwaka fulani, ehe, aligura mwaka gani? Ah, hiyo mada jamani, na mada nyingine bwana, hizo mada nyingine si wengine hatuzijui, ndio jua basi. Lakini kukianza mada za mipira wataanza kulaniana, ule kocha hafai, ule umpeleka wewe, wamlipa wewe, na kumhukumu. Madhambi ya bure yasiokuwa na maana. Yaani tuna lazima tupate madhambi kwa siku. Ikiwa si kocha kwenye kipindi yule Gutuguru sijui ndo Gutuguru Osmani sijui ndo Ali ndo Othmani, wao angemaliza yangekwisha, lakini shenzi lile limekaa kijikejike. La haula wala quwwata illa billah. Wewe uliambiwa ndo katazame. Almuhimu tupate madhambi ya kijinga jinga jinga jinga. Unajua kuna madhambi mengine at least ungao ukifanya sema nga kafanya madhambi kwa jambo, lakini hebu wewe umlani player, umlani muigizaji, ya kuhusu nini? Ndio hiyo walladhina hum anil lahwi, kila jambo ambalo halina tija, tija yake wewe ukilaumu. Hebu wewe sasa useme timu zile za Ulaya, mimi simpendi ule player, le kocha sitamani mimi, ndio itawezekana, ndio itabadilisha nini? Ndio lahwi hiyo. Haiwezi kubadilisha, hawezi kukusikiliza wewe. Wewe wachangia kwa kitu gani? Hatina fulana yao wakuleta wapewa bure wainunue. Wewe wachangia kuwapa wao mahela.
Kadhalika kuna kiungo muhimu sana hichi nacho kifunge. Saumul qalbi an himami danaya, moyo wako uzowezeshe kufunga kutokuwa na hamu na mambo ambayo kwamba tafi, mambo yasiokuwa na thamani. Watu leo watamani wawe na majumba, watamani wawe na magari, si matatizo hayo, lakini hebu kuwa na hamu ya mambo mazuri, kuwa na hamu na wewe uwe kama kina Sayyidina Bakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman, angalau. Lini wewe utatamani mambo mazuri? Lini wewe utatamani uwe mja mwema? Lini utatamani uwe walii? Wewe kutamani uwe kama fulani, kama faltani, kama alani, mwisho wa kutamani kama wewe, mwisho wako nini? Kwa hiyo saumul qalbi anil himami dania, moyo tuufunge huno moyo. Ya akhi, moyo haukuwekwa utamani kitu vibaya, la, utamani vitu vizuri, utamani mambo makubwa. Wal afkar almubida anillahi subhanahu wa ta'ala, funga moyo wako kufikiria, kuwa na mafikra na mawazo ambayo kwamba ya kuweka kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waja Mwenyezi Mungu atakuja kuwafufua, wana maamali na hawakufanya, lakini walikuwa hamu yao hamu, akiingia msikitini asema ah, mashallah, Mungu ambarikie mwenyewe, na mimi Mungu siku akinipa nitafanya zaidi ya haya. Hapo ukisikia fulani watoa mawaidha, Mungu anijalie na mimi nipate mtoto nimsomeshe atoe mawaidha zaidi ya fulani. Lakini wewe natamani na mimi niwe mtoto kama Cristiano. Kwa nini usitamani wewe uwe naye? Mimi huzungumza Kiswahili. Siku moja nimeona watu wazima, poleni watu wazima, wanagombana wawili. Shida iko wapi? Hili hasidi. Uhasidi wake anamwapiza player wetu avundike mguu. Nikamwambia player wako wewe timu gani? Ambaye Arsenal. Na wewe Manchester. Oh, mimi siwezi kuwaingilia, lakini mimi nitainua mikono. Mungu ajalie wewe ukifa ufufuliwe na watu wa Manchester, na wewe ufufuliwe na usituwapize. Sasa mbona wapenda? Wewe hutaki kufufuliwa na wao, mbona wawapenda? Si wapende kina Abubakar, pende Muhajirina na Ansari. Na Mtume alituambiaje? Almar'u ma'a man ahabba yaumal. Wewe wampenda nani leo? Mimi nampenda sana sana Abubakar. Wamjua jina lake kamili? Nikuulize maplayer wa Simba na Yanga. Yanga ina maplayer ngapi? Utawataja wote. Ukiulizwa zita za Badri tu kina nani waliopigana huwajui. Zita za Uhud huwajui. Vita aliyopigana Mtume huvijui, lakini safari aliyosafiri Simba na Yanga zote wazijua wewe. Kisha wewe tukwambia utakwenda kufufuliwa na watu wa Muhajirina na Ansar, kufufuliwa nao na Yanga na Simba. Sijawaambia Yanga na Simba mabaya, lakini utafufuliwa na wao. Mimi siwajui. Shauri yako. Vile walivyo vile vile. Si mimi nilosema, alosema ni nani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Hata masahaba siku zote walikimwambia ya Rasulullah, sisi hatuna amali zozote njema, lakini tuna mahaba mazito juu yako wewe, sisi tukupenda wewe na tunataraji utafufuliwa na wewe. Ndugu zangu, kila mmoja ya mlazimu ajiulize, aina akhlaqul amana min saumihi? Si mimi nafunga, iko wapi tabia ya uaminifu katika saumu yangu? Kuna watu wameniamini, natekeleza amana, amana ya macho, amana ya mashikio, amana ya mikono, amana ya malezi watoto, amana ya malezi ya mkeo. Mkeo watoka kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekupa ni amana hiyo, waitekelezea haki yake, wamsimamia kisawasawa atakiwavyo mke wako, au wamwacha aende atakavyo yeye, au wamwacha afanye apendavyo yeye. Mwambia naogopa kumkasirisha mke, Mungu shauri yake akasirike, utakwenda kuulizwa. Thumma latusalunna yauma idhin. Moja katika neema ni watoto na mke, tutakwenda kuulizwa. Ikiwa hutosimama sawasawa hapa kwa ajili ya ogopa watoto watakasirika, watoto watanuna, watoto watatoka, na Mungu utapanga la kumjibu. Aina alwara wa tarku shubhat, tabia katika saumu ya kuacha cha shubha, wacha haramu, hichi sijui ni changu si changu, achana nacho.
Mimi nataka kitu ambacho kwamba nina hakika ni cha hichi ni halali au si halali, achana nacho. Mimi nataka halali hakika. Awe nawe dini utaifanya ngumu. Mbona hii ni sumu au si sumu? Usemi tumbo utalifanya gumu mpaka uwe na hakika. Bosi, hii haina sumu, hebu soma. Lakini kwenye halali huulizi, potelea mbali, itajipanga, haitakiwi. Muona mtu katika swala akifunga swala, Allahu akbar, Allahu Allah, jamaa ziko ngapi? Lakini akipewa pesa hapokei mara tatu. Ukimuuliza nini? Ah, nitakujua kwanza halali haramu, hataki kujua tena. Asante. Ya akhi, wasiwasi hakuna kwenye udhu, wasiwasi hakuna kwenye kuswali. Fungua maji, akiosha akiosha akiosha, wewe uosha nini wewe? Akiswali anafunga Allah Allah Allah. Ah, mmoja alikuja kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam, mimi kila nikifunga swala naona bado. Akamwambia usi swala kwako si lazima. Kwa nini? Kama una wazimu utakuwaje wewe ufunge swala uone bado? Wewe una wazimu? Akamwambia wasiwasi. Akamwambia nataka dawa. Sema kabla hujafunga swala nimeweka nadhiri, nikiregelea takbira ya pili nitatoa 20,000. Ikawa akitaka kufunga uifikiria vizuri, ambia bosi 20,000 sina, ni hiyo hiyo. Akipiga siku hiyo anapiga, shetani amwambia sio, amwambia angalia, albayinatu ala mudda'i walyaminu ala man ankara, mimi nimefunga hapa, yamini kama sijafunga. Maona amejipa dawa. Watu wengine wakitizia wasiwasi mahala sipo. Wasiwasi yatakiwa wakati wewe hii nyumba unaokaa ni halali kwako wewe, ardhi ulioichukua ni halali kwako wewe, mshahara uliochukua ni halali, umefanya kazi au wachukua mshahara tu bila kazi? Wewe wachelewa kwenda kazini, amana umepewa uaminifu, umeaminiwa uje kazini saa 2, waje utakapo wewe, utoke saa 10, watoka utakapo wewe. Huo mshahara unaotumia ni haki yako. Hapo ndipo ujiangalie, sio ukiingia kwenye swala una wasiwasi bismillah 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 bismillah. Ziko ngapi? Ni moja tu, bismillahir rahmanir rahim, shuka nayo. Aina alwara wa tarku shubhat, aina alatf, sifa ya upole katika kufunga iko wapi? Sifa ya upole, ukawa mpole. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwaje? Na hii chukua. Ukiona watu, kwa nini mimi watu hanipendi? Kwa nini watu mimi hawataki urafiki na mimi? Jua huna sifa hii. Mwenyezi Mungu asemaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahu. Si jambo jingine, kwa rehema Mwenyezi Mungu ukawalaini. Maana yake hey, jamanini, sikilizani, nyinyi mwataka muwe kwa watu mwapendwa, mwa watu mwasikilizwa, mwa watu mumekuwa karibu na wao, kuweni laini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau wewe utakuwa huko laini, huambiliki jambo. Mtu hataki kusalimia salamu, hey, wewe mimi nimekwambia salamu aleikum, ningekwambia adhabu juu yako ungekuwaje wewe? Mimi nakuombea amani, wewe mkali. Angekwambia Mungu akuadhibu, si ungeniua wewe? Ya akhi, kuna watu hata haya meno kuyaona kama uchi sasa. Meno si uchi, meno angalau mtu ukimsalimia msulu, assalamu alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Wewe cha mfukoni ukitoe hata cha menoni basi sala. Wewe huwezi kutoa sadaka meno, utaweza kutoa sadaka hela? Kuna watu wana mtihani. Sadaka ya pesa huwezi, haya meno pia. Kuna wengine kama Mwenyezi Mungu amewapa ofa saa zote meno yako nde. Ofa hiyo Mungu amewapa, hujui akikasirika ana hasira saa zote meno nde, ukimwona alhamdulillah. Upole, upole. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, wangekukimbia ungekuwa huambiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtoto mdogo sengine yamshika yeye, yuenda huko, mtoto yamvuta huko na mfuate. Lakini wewe mtu akikusalimia sina wakati, uko haraka wewe, mpaka lini? Mudaratu nasi sadaqa, kujua kwenda na watu ni sadaka.
صلوا على النبي.
Aina alhaya walmuraqaba, kuwa na haya na kumchunga Mwenyezi Mungu katika kila jambo letu. Safari moja Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal Haya, kuweni haya na Mwenyezi Mungu, haki ya kuona haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu. Akaona kuona haya ni kwamba kuvaa nguo vizuri, usikae uchi. Akamwambia Rasulullah, nahnu nastahi min Allah haqqa alhaya. Mtume swalla sallam akamwambia, man istahya min Allah haqqa alhaya falyahfadhil arrasa wama waa. Mtu ambaye kwamba amuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, si maana avae nguo au avae vilemba, ahifadhi kichwa na kila kilioko ndani ya kichwa. Hifadhi akili yako, isipange mabaya. Kuna watu wanajihesabu ni wana akili ni kivipi? Ati kazini anamtia tajiri yake mchanga wa mato, kumbe hujui unajitia, atakwenda kukutia masala kesho kiyama. Kama wewe utamtia mtanga leo, kesho atakutia masala. Anajifanya na akili sana, yule akusoma bwana, si ujinga wake. Tulimwambia hatafautishi baina 03 wala 04, leo hazitofautishi, na wewe pia hutofautishi. Usitofautisha ni wewe hutofautishi, kwa sababu wewe wachukua pesa zangu, mimi wanipa thawabu zako. Mjinga nani? Usiniambie mimi simo na sikwambii ni wewe, inshallah uwe humo. Saangalia, safari moja bwana mmoja alikuja kwa al-Imam Al-Hasan Al-Basri akamwambia, ya Imam, naam. Akamwambia fulani wa kusengenya, akasema tilka sahifatahu falyamla bima shaa, ana buku lake ajaze atakavyo, ana buku lake yewe, ukinisengenya mimi wajijazie wewe mwenyewe. Mwingine akaja akamwambia Imam Shafi, akamwambia ya Imam Shafi, fulani wa kusengenya. Imam Shafi akamwambia, kuja kwako kunambia mimi fulani usengenya, na wewe umefanya nini? Umemsengenya. Ibilisi hakupata mjumbe wa kuweza kumpa salamu hizi la wewe, nisikuone tena hapa. Kuna watu mwambia asante bwana, Mungu akubariki bwana, wewe ndio unipendao. Ha, kukuletea ujumbe wa Ibilisi ndio akupenda? Mata akuletea ujumbe wa mitume. Huyo hakupendi, akuletea ujumbe wa Ibilisi, fulani amekusengenya. Wajua ukimsengenya mtu wamsambazia. Nyinyi kule kwetu tunaita sambaza,
Sasa
na nyinyi huku sambazia.
msambazia.
Saa ingine unakopa kwenye simu, ukitia vocha inajikata wenyewe, ndio sasa ndio kusengenya. Wewe umemsengenya mtu kisha ngoja naingia mtoro napiga raka mbili, kumbe wampigia yeye raka mbili. Wewe waswali automatic zile thawabu zenda kwake yeye. Usiku hapo uko na kina Sheikh Abasi waleta zile adhkari, unaletaje zile adhkari?
Ashhadu an la
Ewa muada muada ya Ramadhan hiyo kasid, ewa na wewe unapokea kwa uzuri, kumbe thawabu zote umpelekea fulani.
muwada muwada.
Kabla tarawewe ulikuwa ukimsengenya, khalas. Yeye sasa, yeye kule amekaa huvuta shisha, huvuta masigara, thawabu za mtoro zote zinaenda kwake.
Sallu ala habibi Muhammad.
Wewe uko mtoro huko kwenye tahajudi, ewa ndio hayo manake zile thawabu safi Mungu ndio humpelekea yeye. Subhana. Ndio Imam Al-Hasan Al-Basri akasema kuna waja Mungu huwatesa kufanyia wenzao mema. Yaani yeye hufanya sana mema lakini huwafanyia wenzao. Wanafunzi wakamuuliza, vipi mimi nitafanya kumfanyia mwenzangu? Akasema kumsengenya. Ukimsengenya mtu amsambazia mema yako.
Subhanallah.
Sasa vipi sisi na tabia ya kusengenya? Ndani ya Ramadhani bado wasengenya. Lile hilo mmekwenda jana iftari na fulani yuwala. Ha! Hashibi, hana kitovu. Asiokuwa na kitovu mpunda peke yake. Muda bado?
Salli Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Muda bado?
Maliza
Ndugu zangu,
mpaka 11 kamili, 11 kamili.
dakika mbili. Bado dakika 10. Naam. Nimalizie na nukta hizi. Hakuna katika tabia ni muhimu sana kikawaida kama islah dhat albayt, kupatanisha. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhair, mambo mawili hakuna mambo mazuri zaidi katika mambo ya kheri yenye kuyashinda hayo.
Allah.
Akasema la kwanza taqwa Allah wa islahu dhat albayt, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kupatanisha familia. Na mambo mawili, hakuna mambo mabaya zaidi katika maasia kama hayo. Mwanzo kumuasi Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na ifsad dhat albayt, kukombanisha familia. Na leo kuna watu hawana lingine katika ardhi illa wayasauna fil ardhi fasada, wao kazi yao ni kutembea kuharibu tu, hawajui kujenga.
Allah. Nabi Muhammad ala al-Habib Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Ndugu zangu, kuna watu mahodari kugombanisha mpaka kwa kupitia ati ana rohani, kapandisha kasema mimi juzi nimeulizwa swala hili, ustadh, mtu ana rohani akapandisha akasema aloniroga ni fulani na fulani na fulani na fulani, tena amewataja watu hawajui. Nikimwambia ikiwa alopanda ni huyo rohani wake ni mtume, basi maneno ya kweli, maanake mitume hasemi urongo. Lakini huyo alopanda shetani, na Mwenyezi Mungu shetani atuambiaje? Sio adua. Alisemaje katika ule waganga? Akasema yufarriquna baina almar'i. Basi wewe utakuwa shetani, mtu apande shetani ashakwambia msamehe uliokosea, patana na ulioteta naye, msaidie asokupa, asokualika mwalike, haya tokuja. Huyo amepanda mitume huyo. Huyo hakupanda shetani. Ukimsikia mtu namna hiyo, msamehe alokukosea, huyo panda mitume, apande mashetani. Lakini apanda shetani siku zote kwambia usikubali, usimwache, amekufanyia vibaya, usikae na yeye, usikae karibu. Sasa kisha usema vipi? Vipi? Oh, shetani huyo. Akhi, watu mahodari kutetesha watu, hupanga kila shetani ana kila aina ya system ya kutaka familia itete. Aje ameona kila njia, sasa ngoja nimpandishe huyu apande, aseme adanganye sasa. Lakini alijuaje? Si shetani, si yeye shetani. Alijuaje? Ni shetani, ni shetani, usimwamini. Hakuna njia hata moja katika Uislamu imekuja kusema yafaa kutetesha watu, bal iko njia 11 zilosema yafaa kudanganya kwa ajili ya kupatanisha watu.
La ilaha. Subhanallah.
Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliulizwa, muumini waiba? Akasema naam, muumini aweza kaiba, lakini leo hakuna kubalio kuitwa mwizi. Akaulizwa, muumini yuwafanya uzinzi? Akasema naam, lakini hakuna aweza kukubali kuitwa mzinzi, hii fulani mzinzi. Lakini alipoulizwa muumini yuongopea? Akasema la. Lakini mtu atasema ule fulani mrongo, wewe achana na mimi bwana, mimi naweza kumpanga panga mtu urongo kama tamata pale. Yaani yeye mwenyewe anajiproud kwamba yeye nani? Muongo. Na Mtume anasema muumini hawi nani? Afadhali muumini anaweza kuwa mzinzi, muumini anaweza kuwa mwivi, lakini muumini hawi muongo. Lakini leo sisi uongo ni kitu rahisi sana. Basi wengine kule kwetu huitwa jirongo haswa. Yaani muongo ni ule mdogo, jirongo lenyewe original ile. Yeah. Sasa angalia juu la urongo ni mbaya, lakini umeambiwa maadamu unataka familia ifanye nini? Ishikane, ipatane, tumia urongo kwa ajili ya kupatanisha. Huu ambao kwamba ni mbaya ukaruhusiwa wewe utumie lengo na madhumuni ili upatanishe. Tena katika hadithi Mtume swalla sallam akasema laisa alkadhab, hafai kuitwa mrongo maadamu anatumia kwa ajili ya kupatanisha watu.
Ala al-Habib Muhammad.
Yaani mtu akaja kwako wewe akakwambia, bwana, nimekutana naye yule kakako, yule rafiki yako, yule mwenzako, yule mwanafunzi wako, yule shekhe lako, analia, hana raha na yuko tayari kukuomba msamaha hata juu ya Alkaaba. Kumbe hata hujakutana naye. Basi tu basi, kama ni hivyo basi tuko tayari bwana, shetani. Akarudi tena kwa yule mwalimu, bwana, yule mwanafunzi. Yaani kila anayekwenda ati wewe huyu analia, na wenyewe hakuna alolia hata mmoja mmoja. Bado basi atanijua mimi nani. Lakini wewe huku umekwenda unamwambia amelia, hana raha, halali, miskini, uko tayari kwa wewe ukawapatanisha.
Siku hiyo akikaa bwana miskini, nilisikia alikuwa walia huna raha. Mimi na raha zangu nilikuwa mimi nimeambiwa wewe, mimi pia nimeambiwa hivyo hivyo. Ile shekhe kumbe rongo sana, usibabaike. Mtume anasema wewe si nani? Basi angalia. Lakini kwa kuwa sisi twawaogopa watu, hatumuogopi Mungu, tuko tayari kwa watu tusiitwe waongo, tuitwe kwa Mungu muongo. Kwa hiyo tufanyeni bidii. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika stori nyingi tunazozitia, maelezo mingi tunazungumza, habari nyingi tunazungumza. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa, ila yule ambaye atahimiza watu, watu watoe sadaka. Unahimiza watu toweni, na wewe unaanza wewe, sio jamani ni toweni, wewe chako hakionekani. Sema ustadhi, wewe ulitoa ipi? Mimi nimetoa mawedha mtoro. Si haba. Mwenyezi Mungu asema liyunfiq dhu sa'atin. Ikiwa lao Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia kutoa ni pesa tu, hangesema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Wewe una hela, toa hela. Wewe una fia, toa fia. Wewe una fikra, toa fikra. Wewe una mawazo, toa mawazo. Wewe una wadhi, toa wadhi. Wewe una sauti nzuri katika dua, toa sauti nzuri katika dua. Liyunfiq dhu sa'atin. Wewe lete tende, umwete matufaha, ulete zabibu, huyu alete pilau. Liyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ona kila alopewa. Wewe umepewa nini wewe? Una kipi ambacho kwamba waona waweza kukisaidia kwa jamii? Toa. Waila utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, sema nani Mungu kwa tajiri. Akili ulikuwa huna kusapoti basi yale kheri huna, huwezi hata kusambaza kwenye simu yako ngao ukashare katika mambo ya kheri. Wewe uone tu leo fulani imemfunga fulani, na wewe utasambaza tena. Tumeonea imani. Kumuonea imani mtu ni kumuokoa na dhambi, kumuokoa na machafu, kumuokoa na mabaya. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin, au kufanya jambo jema lolote zuri lolote. La mwisho, au islahin baina nas, au islahin baina nas. Sikiza hii aya ni some hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna. Hatari, Mwenyezi Mungu asema mumin ni ndugu yake nani? Wakati wewe unasema fulani, mimi yule si ndugu yangu, asinizike, si mziki. Mmoja katika mawili, ima wewe ni mumin, ye hafai kuwa ndugu yako, si mumin, au ye ni mumin, wewe hufai kuwa ndugu yake kwa sababu wewe si mumin. Wajua, unaposema hili ni ndege, ni lazima kila kinachofungamana na sifa za ndege kiweko. Ukisema hili ni ndege lakini hairuki, faida imekuwa na faida gani hapo? Bwana, na ndege nitakukupa lakini hairuki. Tofauti ya ndege na isiokuwa ndege, kwa sababu ndege inafanya nini? Sasa unaposema mumin, maana yake ni lazima awe ni akhul. Hamjanifahamu? Unaposema ni mumin, mimi mumin, maana yake kila mumin ni ndugu, ndio sio? Lakini unaposema mimi ni mumin, lakini yule mumin yule mimi sina haja naye, bado huja. So, mumin lazima awe ndugu yake. Innamal, sikiza, Mungu anasema innama, hakika si lingine ni lipi? Ni hili. Lipi hilo? Almumin ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Sasa tukiwa sisi ndugu, ndio tufanyeni fa aslihu, tafuteni kila jambo ambalo kwamba laleta maslahi katika undugu wenu. Sisi leo tumekuwa tutafuta la kuleta ugomvi, fulani ni kadhaa, alani ni kadhaa, faltani ni kadhaa. Nyinyi mwambia tafuteni la kuleta maslahi katika undugu wenu. Faya ayuhal muslim, e Muislamu, Uislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuslimu man salimal, Muslimuna ni wale walosalamika. Jiulize mimi na wewe, Waislamu wenzetu wamesalimika kwa nini? Min lisanihi, lisan min adhamb, kuwatukana Waislamu wenzako. Kuna watu hawana siku itakayokuwapitia ila watukane. Subhanallah, subhanallah. Wayadihi, na mkono wake ukasalamika kuchukua kisostahiki, kupokonya, kuiba, kuficha, kutia saini, kutuma message, kuandika message. Zamani ilikuwa mikono mpaka utumie panga. Siku hizi sasa kwa WhatsApp tu umetuma wewe ukaharibu kila kitu. Ujumbe tu umetuma ukaharibu kila kitu. Facebook sijui simu umempigia mtu ukaharibu kila kitu. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Walmu'minu, alipoulizwa mu'min asema walmu'minu man aminahu nnas. Mu'min ni yule mtu akimuona fulani, mashallah, huyo si mu'min. Almu'minu man aminahu nnas, mu'min ni yule ambaye mu'min mtu kila akimuona anaaminika, sema mashallah fulani, mashallah, mashallah. Lakini ukijiona wewe watu wakuogopa ogopa, subhanallah, wewe huna alama imani, huna alama imani. Muumini hatishi, muumini huvutia. Ukijiona wewe mjui mimi kila mmoja akiniona mimi, alosimama ukaa, alokaa ulala, alolala ungia chini ya mvungu, wewe si muumini. Na angalia Mtume swalla sallam alisema kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa na Firaun na Karun na Haman, na walikuwa hawana pakula. Yaani yeye maskini, lakini maskini jeuri. Wakamuuliza, ya Rasulullah, walima dhalik, kwa nini wawe hivyo? Mtume akasema kanu yatajabbaruna ala ahli baitihim, walikuwa ni majabari kwa familia yao. Yaani akiingia nyumbani hakuna ruhusa mtu kucheka, mpaka ambie haya, fungueni mdomo kidogo kidogo. Yaani kucheka pia mwapimiwa. Yake kuna watu namna hiyo, ye mwenyewe walideni mtuzi kardha, lakini ni jeuri. Sema mimi bwana, kama yule anamwambia Mtume, inna li asharatun min alawlad, mimi na watoto 10, ma qabbaltu ahadan minhum, sijawahi kumbusu hata mmoja. Ha, Mtume akamwambia awa amliku in nazaa Allahu rahmata min qalbik, nitaweza kufanya nini ikiwa Mungu ametoa rehma katika moyo wako? Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Kuna watu yake hawana imani haswa kwa familia yao. Nataka nirudie neno hili, nishalisema sana. Ndugu yangu, jiulize wewe, ukiingia nyumbani kuanza Idi au ukitoka ndo Idi yaanza? Kila mmoja ajijua, bali linsanu ala nafsihi. Kuna watu akiaga safari, hi, baba yuwasafiri, we. Tena ukisema nenda umra wiki moja, basi ukae wiki tatu. Ukiona wenda safari watu washerehekea, jua wewe bado wewe. Lakini ukiona waaga watu kwenda safari, watu tutakumisi majonzi nini wa. Kuna watu wakiingia nyumbani, Allahu akbar walillahi alhamd, Idi yaanza. Lakini kuna watu wakitoka ndio akirudi amesahau kitu. Sayyidina Umar bin al-Khattab aliulizwa safari moja, mal farqu baina almu'mini walmunafiq, tutajuaje tofauti huyu ni mumin au huyu ni mnafiq? Akasema almu'minu yaakulu bishahwati ahlihi, mumin ni yule ana hali ila atamanio familia yake. Watoto akisema baba kesho mihogo, kesho mihogo. Watoto akisema kesho matembere, sio kuna kitu kula matembere, matembere. Watoto akisema kesho majimbi, kesho majimbi. Watoto akisema kesho sijui tunguje, kesho tunguje. Yaani kile wanachotamani familia yeye ndo anakula. Walmunafiqi yaakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni yule hakuliwi ila atakacho yeye. Hey, watoto baba kesho sima na mrenda. Wako hakuna mambo ya sima hapa.
Sima ugali, ugali.
Ugali haya. Ugali na mrenda ndio mnaita mrenda.
Mrenda.
Kesho ugali.
Hakuna mama kula ugali hapa, kesho mimi nataka kisamvu. Yaani pale nyumbani hakupikwi ila atakacho yeye, nitoao mimi nyinyi. Huyu ni mnafiki.
Oh, صلوا على النبي.
Na tuko wengi hatujuani. Mungu atusalim salama. Ya akhi, nimekuanzia hapa mwanzo wa darasa nikakwambia manzadaka fi khuluqik fakazadaka fi din. Jitazame tabia, usijiangalie waswali kiasi gani, angalia una tabia kiasi gani. Waweza kuwa wewe waswali kazi za bure tu, lakini tabia, tabia, tabia. Mtume swalla sallam alimwambia yule sahaba, inna fika la khaslatani yuhibbuhum Allahu alhilmu wal anaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.